Wapi?
Mimi natokea Dar.
Ina maana uboy usharibu ushakunya mwanangu, ushatia mimba watoto wadogo yani. Yaani ushaua na kuja kumajalala na kuja kujificha, si ndio?
Mimi kuna kuja kutafuta maisha tu.
Wa mbuzi zela kunusa. Tumfanyeje ukitobo?
Tunamnusa winchi wa poa.
Manyanya yamemkuta, amejikuta akiingia kwenye matatizo, na hii yote ni baada ya kuambiwa na yule daktari kwamba aweze kukimbia mbio, yani atoroke kutokana na kwamba polisi wanaweza wakamtafuta muda wowote.
Dunia msimu wa pili mapema rasmi tarehe 20 Februari majira ya jioni itaanza kuruka.
Kwa hivyo kajikuta akikimbia na hapo kakutana na watu wanakimbia, kisha kaungana nao.
Sasa ni imani kubwa una hamu ya kuweza kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri kwamba movie hiyo itakuwaje, ni yapi na yapi.
Sasa hao wadau wao wametoka kuiba na mmoja wao amekamatwa ambaye ni Mashintano.
Rasmi zimechukua takriban siku nyingi kidogo kuweza kuiandaa, na hii yote ni kwa sababu ilihitajika viweze kuandaliwa vipande vingi sana ili kusudi watazamaji wasiweze kuwa na kuchoka, yani movie hii iweze kurushwa mapema na mapema kila baada ya, yani mapema kabisa ni bandika bandua, kwa sababu hadi hivi sasa zaidi ya vipande 4 tayari vimeshakwisha kushutiwa.
Mashintano ndiye aliyekamatwa. Kwanza kabisa hapo yupo Tula, yupo Nyanda, alafu pia yupo Mchani, lakini pia yupo Mbuzi la Taifa, lakini pia yupo Sulagozi ambaye ndio kiongozi wao ambaye huyo ndiye ambaye mkubwa sana kwa upande wa hapo. Kwa hivyo na ndiye aliyekuwa akihojiana na Manyanya akimuuliza kwamba wewe umetoka wapi na umefanya nini.
Sasa je, una hamu tamthilia hii iwe inarushwa kuanzia siku ngapi?
Sasa hapo baadaye wakajadiliana kwamba wanataka waweze kumnusa Manyanya, wanataka waweze kumnusa wote wa kila baada ya siku mbili, kila baada ya siku tatu.
Kwamba iwe inarushwa kila baada ya siku moja, Sasa hicho ni lugha, hiyo ni moja kati ya lugha ya kitaa. Ni yapi maoni yako hususan kwa sasa ambapo tamthilia hii inakwenda kusimamisha nchi nzima kutokana na namna ambavyo Afrika na Mashariki pote kwa ujumla tamthilia hii inakwenda kusimamisha, kwa sababu msimu huu wa pili umekuwa ni wa kitofauti zaidi, na nitakufahamisha.
Kabisa. Na kwa sababu ni mtoto wa town, nakwambia tu kwamba hapo manake wanataka waweze kumuibia kila kitu, abakie uchi, yani wamsahule, wamchukue kila kitu, yani waweze kumuibia kila kitu. Kwa hivyo kama ulifikiria kitu kingine hapo mwanangu inabidi aweze kuibiwa simu na nini, vitu vyote aweze kuibiwa.
Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na kupitia hapa nakukumbusha wapi tulipoishia kusudi mapema itakaposhuka usiweze kuhangaika kabisa, uweze kuwa na mwanga wa kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri.
Hicho ndicho ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa nikualike moja kwa moja, na leo ni siku nzuri kabisa hapa ambapo kwa mara ya kwanza kabisa episode ya kwanza season 1, season 2, tamthilia ya Dunia msimu wa pili tayari imeshakwisha kuruka.
Ni tarehe 20 majira ya jioni mapema kabisa itarushwa kupitia chaneli ya Baba Asma, lakini sisi hapa Moto Kweli Network tutakufahamisha na kukupa updates juu ya vile vitu ambavyo vinavyoendelea, waigizaji wapya watakaokuwemo, lakini pia nitakufahamisha hasa kwamba ni tofauti kutokana na story hii kuwa ya kitofauti zaidi, lakini pia kutakuwa kuna namna fulani hivi ambayo sio kama ilivyozoelewa, hasa kwa upande mzima wa waigizaji.
Sasa je, kwa upande wako unaionaje huu mwanzo? Je, ni wa Bongo Movie kweli au vipi? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia hapa nitakufahamisha nyuma ya pazia Sasa kwanza kabisa kutakuwa kuna vitu vya surprise kidogo ambavyo ni waigizaji wapya ambao hawatakuwepo, lakini pia story itahusu nini, maisha yatakuwaje, kuwaje, maisha yatakuwa mapya kabisa. Lakini pia katika hii tamthilia kutakuwa na maisha ya Uswahilini, lakini vipo kwa mfano ambavyo nitakufahamisha Hii ni Bongo Movie Network, siku zote huwa tunazungumza uchambuzi, na hapa nitakufahamisha haswa ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata, lakini pia ni kipi kimejitokeza.
Tunakumbuka kabisa kuna waigizaji ambao hawatakuwa vingi sana ambavyo tunafahamu kabisa. Vitu ambavyo vipo nyuma pazia vilivyofahamika, vilivyotokea. Basi hilo ni moja kati ya swala ambalo pia nikukupa hints na kukufahamisha vitu ambavyo ulikuwa ufahamu.
Kwa hivyo Trida hatakuwepo, hasa majina ya waigizaji kabisa.
Sasa kitu kingine ni kwamba na wengine sitawataja hapa ili kusudi kuweza kutokuvurugia mudi kabisa baadhi ya waigizaji pia hawatakuwepo.
Kwa mfano tukianza moja kwa moja kupitia uchambuzi hapa tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe.
Sasa tukiachana hayo ni kwamba tulipoishia katika hatua iliyopita, yani story nzima ya ile iliyopita ni kuhusiana na Mr.
Moja kwa moja mwanzoni kabisa tuliweza kuona maisha ya Uswahilini kabisa, na hapa tuliweza kumuona mwamba mmoja anayefahamika kama Kikome.
Mudi kutoroka, lakini pia Debora ambaye ndiye alikuwa mpenzi wa Mudi ambaye ni mwanafunzi aliyekuwa ujauzito, kuwapeleka wazazi wake hadi pale nyumbani kwa Mudi, na wazazi wake wakanashangaa sana kwamba hapa vipi.
Kikome huyu jamaa ni baba wa familia ambaye wanaishi na mke wake. Sasa historia yake ni kwamba yeye wanaishi maisha magumu sana, na huyu jamaa ataonyesha maisha ya Uswahilini kidogo, ataonyesha vitu vingi sana ambavyo vinaendelea Uswahilini, lakini pia tutapata ladha murwa kabisa ambayo itakuwa ni ya kitofauti kabisa ambayo watu wengi sana wataenjoy.
Lakini pia issue nyingine ilikuwa ni ya upande mzima wa Kathy ambaye pia tayari alikuwa ameshakwisha kusuka mipango na yote kwa yote ni kwamba alikuwa ameshakwisha yaani kuachana na yule dokta, yani kumvujishia video zake tayari zilikuwa zishakwisha kuvuja video zake, na rasmi ilikuwa ni hali ambayo imeweza kumpelekea dokta aweze kunywa dawa na kuweza kujiua, ajidonge vidonge, alijidonga vidonge ambavyo vilisababishia madhara kwake.
Sasa mwanzoni kabisa ni kwamba huyu Kikome ana watoto, lakini mwisho wa siku watoto hao kaamua kuwapeleka kule kijijini kutokana na hali ya maisha ambayo wanaoishi. Sasa cha ajabu ni kwamba anapata taarifa kwamba mke wake ni mjamzito. Sasa anamwambia aweze kuitoa mimba, lakini jamaa hana hela tena ya kuweza kwenda kumpeleka kwa daktari au kwenda kufanya hivyo.
Lakini pia tukufahamu kwamba Mdeme ni kipi kilichomkuta, kwa sababu Mdeme kipi kilichotokea, kwa sababu tayari alikuwa ameshaachana na alikuwa ameshakwisha kuachana na huyo ambaye ni huyo ambaye ni Irene.
Kwa hivyo kinachofuatia hapo ni kwamba anaamua sasa aweze kumwambia kwamba aweze kumaliza vitu na nini, kitu ambacho ni hatari sana noma kwelikweli. Sasa huyu Kikome atarepresent maisha pia ya uhalisia, lakini pia kwa upande wako, je, unaonaje jinsi alivyocheza na ametendea haki hii sini au unaonaje?
Sasa kwa yale anakwenda kujiri ni kwamba Mdeme anakwenda kuwa kichaa kutokana na hali ya maisha yanayokwenda kujiri, anakwenda kujikuta ni kichaa. Lakini pia hali nyingine ni kwa upande mzima wa Aliwati Kavumba atafanikiwa kuweza kuchomoa, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa ni mazito.
Binafsi kwa upande wangu naona kwamba jamaa ameiva sana, na kutokana na uigizaji, kwa sababu na experience ya kuweza kuigiza binafsi kama mimi, kwa hivyo najua kabisa hapa jamaa kwa mara ya kwanza kabisa kwenye tamthilia kubwa kama hii ambayo imetazamwa na watu wengi sana, akipewa nafasi kama hiyo anaitendea kazi vizuri kabisa.
Sasa lakini kabla mwisho yote ni kwamba hii story itakuwa ni ya kitofauti zaidi tofauti na ile story ya mwanzoni. Hii story kidogo itakuwa ni kama vile kuna namna ambavyo inataka kuegemea egemea kivingine zaidi tofauti na mwanzo, na ili hali tunafahamu kabisa kwamba msimu wa kwanza umeisha, hatujajua issue ya Sinji ilikuwaje na vitu gani, lakini katika msimu wa pili imekuja kitofauti zaidi, ambapo utapata nafasi ya kuweza kufahamu yapi ambayo yaliyomkuta Sinji ya kiulaini na kiuzuri zaidi, lakini pia tutapata kufahamu mwafaka wa mambo mengi sana.
Vipi kwa upande wako, ni yapi maoni yako haya? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini hakikisha cha msingi ni kwamba unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Pia nikualike tuweze kuzungumza vitu vingine sasa, tukihamia sini nyingine. Hii tamthilia imekuwa na sini nne, ambapo sini ya kwanza ilikuwa ni ya Kikome, lakini pia huku nyuma kabisa ilikuwa ni ya jamaa huyu ambaye nitakufahamisha jina lake, aliyekuwa na mpenzi wake nitakufahamisha.
Na imani kubwa na hamu ya kuweza kuipata na kuweza kuona ni kipi ambacho kilijiri.
Lakini pia kwa upande mzima wa Violet pia yupo pia katika sini
Basi dondosha maoni yako hapo chini,
Movie ya Big Boss msimu wa pili na inafanya vizuri.
Mashindano ambayo yeye alikamatwa katika msala wao walipokuwa wanaenda kuiba.
Kwa hivyo Baba Asma pia kaona aweze kuhakikisha
Sasa mwisho kabisa yupo Suragozi ambaye ni sasa nitakufahamisha sasa.
analeta msimu wa pili. Lakini pia kwa upande mzima wa Kevin Gonta pia ni miongoni mwa watu ambao pia aliona vyema aweze kuleta msimu wa pili.
Je, mwanzoni kabisa kuna hii scene ya hawa majamaa wapenzi. Huyu jamaa kaamua kumtengenezea trick mpenzi wake.
Kwa hivyo mambo ni moto kweli kweli, na imani kubwa una hamu kabisa ya kuweza kufahamu kupata kile ambacho kinachojiri.
Sasa hapa ni kipi ambacho wanachokionyesha haswa? Wanachokionyesha ni kwamba huyu jamaa kajiaminisha kwamba huyu mpenzi wake hana hamsaliti, yani wanapendana sana, wametimiza mwaka mmoja, kwa hivyo wanajua labda watapendana sana kuliko wao vilivyo, kitu ambacho kwa upande mmoja au mwingine ni kwamba wanadanganyana, yani hapo hakuna lolote hapo.
Kwa hivyo hapa nilikuwa nimekuita hapo tuweze kufahamishana haya, lakini pia kukumbusha juu ya yale ambayo yaliyojiri katika hatua iliyopita. Japokuwa katika huu msimu wa pili kuna mastaa watakuwepo kama Matrida bana, masuala yake ya vile ilivyotokea, kama ulitazama, sitataka nilizungumzia hapa kwa sababu ni issue ambayo ni sensitive sana kuizungumzia, kwa sababu tayari kwa shafika polisi nini.
Cha msingi ni kwamba hapo kutakuwa na shida pale ambapo huyu jamaa atamwamini sana mke wake, mke wake atachepuka, mke wake atamwamini sana huyu jamaa, huyu jamaa ni mwongo.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo kidogo vinakuwa ni balaa balaa.
Kwa hivyo hii ndio ambao tunaanza.
Sasa ni yapi maoni yako hasa kwa sasa kwamba je, wakati huu unaisubiria Dunia msimu wa pili ambao rasmi tarehe 20 majira ya jioni pale Februari 2026, basi nakwenda kuruka.
Mengi zaidi yataonekana katika hatua inayofuata ambapo tutazidi kuenjoy. Hii ni moja ya tamthilia nzuri sana ambayo kwa sasa imekuja kivingine na hii idea ni kali sana kujaribu kuiangalia, imenyoka vizuri.
Kwa upande wako binafsi ni kipi hasa ambacho unaona kwamba kitakuwa kizuri?
Sasa tunarudishwa nyuma ni kwamba Violet ameanza maisha yake mapya kabisa na hataki wanaume kabisa, lakini kitu hicho kimepelekea akajipotea akiwa na stress nyingi na nini, lakini hii yote ni kutokana na kuweza kuenjoy pale pindi ambapo ameyapitia.
Lakini kama nilivyokujuza ni kwamba tamthilia hii inakwenda kuwa kitofauti kabisa na inakwenda kuanza vizuri kabisa kiasi kwamba utakuwa na hamu ya kuweza kuifahamu, kuiona pindi anapokumbuka yale mambo ambayo utapata nafasi ya kuweza kuiona.
Sasa rafiki yake yeye ambaye ni Sakela anamwambia kwamba atafute mwanaume apunguzwe ugwadu.
Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia hapa huwa tunazungumza uchambuzi mwingi sana.
Sasa sijajua kwamba ukikaa muda mrefu haujafanya hiyo kitu kuna shida, labda wataalamu wajitokeza hapo chini kwenye comment kwamba je, ikitokea hujafanya mapenzi muda mrefu sana kama ulikuwa umeolewa, je, unaweza ukatokea na shida yoyote?
Kama ni mwanafamilia na imani kubwa unaelewa ni kipi hasa ambacho unakizungumzia hapa. Huwa tunazungumzia uchambuzi, na hii ilikuwa ni video ambayo nimepanga kuweza kufanya uchambuzi hasa kwa matukio yale yaliyopita, lakini pia kukupa updates juu ya kile kinachoendelea, ambapo matukio yaliyopita ni kwamba kwa conclusion, yani kufanya finalization, episode ya mwisho kabisa ilikuwa ni Debora aliwapeleka pale kwa Mudi na wakashangaa sana kuona mazingira yale.
Dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment, lakini pia tutazidi kusonga na kufundishana, kufahamishana vitu vingi kweli kweli. Sasa issue nyingine ni kwamba kuna huyu mzee ambaye ana wiki 3 hajawahi kufanya mapenzi na mke wake.
Alipeleka mama yake ambaye alishangaa sana kutokana na hali halisi kwamba je, kafata nini hapo ili hali hamna pesa.
Sasa mke wake mwenyewe bado ni binti mdogo tu ambaye mnemanema hivi.
Unajua jamii zetu za Kiafrika zimeaminishwa kwamba wasichana lazima wawaze pesa kwanza, hawawazi mapenzi.
Kwa hivyo hapo ndipo ambapo sasa twende fasta fasta ili kusudi niweze kufahamisha majina ya wahusika wote ili kusudi muweze kuelewa vizuri kabisa.
Kwa hivyo kilichomshangaza sana mama yake kwamba kakosa nini, kule kwao kuna maisha mazuri, lakini hapa je, kakosa nini?
Mwisho kabisa ni simu ya kina Manyanya, bila shaka inaeleweka vizuri. Manyanya inabidi waweze kumwibia, nimeelezea hapo, na watafanya hawa jamaa Manyanya, japokuwa Manyanya atataka pia atajikuta na yeye pia ni mwamba, lakini haya ni maisha yake mapya kabisa ambayo atataka kuweza kuyaishi.
Hicho ndicho ambacho kilichomshangaza mama yake na kupelekea aweze kuona kwamba hii ni balaa. Lakini je, watafanya jukumu gani? Lazima watamsaka, lakini mwisho wa siku Mudi itabidi aweze kuona namna gani ya kuweza kurejea ili kusudi story iweze kuwa fresh kabisa.
Sasa hebu tumalize mwisho kabisa Kwanza kabisa tamthilia hii kuna waigizaji ambao hawatakuwepo.
Sasa issue nyingine ni kwamba ambayo ilikuwepo pale ni issue nzima ya namna ambavyo hasa kwa upande mzima wa jinsi ambavyo kama ulivyoona kwa upande mzima wa dokta aliweza kupata meseji ya iliyokuwa ikimwambia kwamba hatari, umedhalilika vibaya sana, hizi video zako za ngono zimesambaa sana, zinakuharibia kaka.
Kama ni miongoni mwa watu ambao unafuatia tamthilia ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, nimekuwa nikikufahamisha waigizaji ambao hawatakuwepo. Kwanza kabisa mwigizaji ambaye atakuwepo mle ndani ni mwigizaji ambaye atakuwepo mle ndani. Kwanza kabisa sterling wakubwa watakuwa ni hawa Sterling hawa, ambapo Sterling mkubwa ni Ali Manyanya, lakini pia Sterling mwingine ni Violet Frank, lakini pia Mudi Music watakuwepo pia na Kathy.
Hiyo ni moja kati ya message aliyopata. Sasa kipindi hichi katika msimu wa pili ni msimu ambao pia Kathy anakwenda kupata maumivu mazito sana kwa sababu kawatesa sana msimu wa kwanza, kwa sasa anakwenda kupata maumivu.
Hawa ndio watu wakubwa sana ambao walikuwepo katika ile combination kubwa.
Basi niseme sina ziada, nikutakia la kila la heri katika kutazama episode mpya ambayo inarushwa rasmi mapema tarehe 20 leo 2025 Februari.
Hii ni 4 big tunasema main character: Ali Manyanya, Violet Frank, Shabani Ramadhani au huyu ni Mudi na Kathy, huyu watakuwepo.
Asante.
Sasa wengine ni wakina nani watakuwepo?
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only.
Ndani atakuwepo Mohamed Rajabu Kavumba atakuwepo pia, lakini pia atakuwepo Madam Suji kwa majina maarufu ni Madam Kombo, big up sana na mkubali sana.
So please note that this is not an original video or episode.
Lakini pia atakuwepo Johari, lakini pia anaitwa Johari Ramadhani, lakini pia atakuwepo Malcolm Bijambo, huyu ni Lamio, lakini pia Kasim Konda, huyu ni Mdeme kama kawaida, pia Helena Kakola Masindi atakuwepo pia pamoja na Katunguru, huyu ni mwigizaji mpya, lakini pia Peter Adume Kitunguru atakuwepo, lakini pia Sala Edward Mlima tunamjua, lakini pia David Gabriel Mwanji anacheza kama Mwanji atakuwepo.
It just analyzes and review of some episode in our series. This video does not aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer.
Atakuwepo Kipepeo pia namzoea kama Rahima anajulikana kama Rahima sana, lakini pia atakuwepo Hawa, lakini pia atakuwepo Gift Nixon, lakini pia atakuwepo Sibomana, majina mengi huyu atakuwepo.
This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976.
Pia Janet Mwakasenge, huyu Latifa, mwigizaji mpya kabisa.
Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship, and research.
Lakini pia Chausiku Lukinga, lakini huyu ni Mdivai ambaye amefanya vizuri sana pia, amewahi kupita katika Azam TV, amekuwa akifanya vizuri hasa kwa kuigiza sauti zile za kina 8 Otto, amewahi kufanya hiyo
Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use.
kazi
Ni msimu wa pili mapema rasmi tarehe 20 Februari majira ya jioni itaanza kuruka. Sasa ni imani kubwa una hamu ya kuweza kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kujili, kwamba movie hiyo itakuwaje, ni yapi na yapi. Rasmi zimechukua takriban siku nyingi kidogo kuweza kuiandaa, na hii yote ni kwa sababu ilihitajika viweze kuandaliwa vipande vingi sana ili kusudi watazamaji wasiweze kuwa na kuchoka, yani movie hii iweze kurushwa mapema mapema kila baada ya, yani mapema kabisa, ni bandika bandua, kwa sababu hadi hivi sasa zaidi ya vipande vinne tayari vimeshakwisha kushutiwa. Sasa je, una hamu tamthilia hii iwe inarushwa kuanzia siku ngapi? Kwamba iwe inarushwa kila baada ya siku moja, kila baada ya siku mbili, kila baada ya siku tatu? Ni yapi maoni yako hususan kwa sasa ambapo tamthilia hii inakwenda kusimamisha nchi nzima kutokana na namna ambavyo Afrika na Mashariki pote kwa ujumla tamthilia hii inakwenda kusimamisha, kwa sababu msimu huu wa pili umekuwa ni wa kitofauti zaidi na nitakufahamisha. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na kupitia hapa nitakukumbusha wapi tulipoishia kusudi mapema itakaposhuka usiweze kuhangaika kabisa, uweze kuwa na mwanga wa kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kujili. Ni tarehe 20 majira ya jioni mapema kabisa itarushwa kupitia channel ya Baba Asma, lakini sisi hapa Bongo Movie Network tutakufahamisha na kukupa updates juu ya vile vitu ambavyo vinavyoendelea nyuma ya pazia. Sasa kwanza kabisa kutakuwa kuna vitu vya surprise kidogo ambavyo ni vya kitofauti kutokana na story hii kuwa ya kitofauti zaidi, lakini pia kutakuwa kuna namna fulani hivi ambayo sio kama ilivyozoelewa, hasa kwa upande mzima wa waigizaji. Tunakumbuka kabisa kuna waigizaji ambao hawatakuwepo, kwa mfano Matilda, tunafahamu kabisa vitu ambavyo ni nyuma ya pazia vilivyofahamika, vilivyotokea. Basi hilo ni moja kati ya swala ambalo pia limejitokeza, kwa hivyo Matilda hatakuwepo. Sasa kitu kingine ni kwamba na wengine sitawataja hapa ili kusudi kuweza kuvurugia mudi kabisa, baadhi ya waigizaji pia hawatakuwepo. Sasa tukiachana hayo ni kwamba tulipoishia katika hatua iliyopita, yani story nzima ya ile iliyopita ni kuhusiana na Mr. Moody kutoroka, lakini pia Debola ambaye alikuwa mpenzi wa Moody ambaye ni mwanafunzi aliyepewa ujauzito kuwapeleka wazazi wake hadi pale nyumbani kwa Moody, na wazazi wake wakawa wanashangaa sana kwamba hapa vipi. Lakini pia issue nyingine ilikuwa ni ya upande mzima wa Kathy ambaye pia tayari alikuwa ameshakwisha kusuka mipango, na yote kwa yote ni kwamba alikuwa ameshakwisha kuachana na yule dokta, yani kumvujishia video zake, tayari zilikuwa zishakwisha kuvuja video zake, na rasmi ilikuwa ni hali ambayo imeweza kumpelekea dokta aweze kunywa dawa na kuweza kujiua, ajidonge vidonge, alijidonga vidonge ambavyo vilisababishia madhara kwake. Lakini pia tukufahamu kwamba Mdeme ni kipi kilichomkuta, kwa sababu Mdeme kipi kilichotokea, kwa sababu tayari alikuwa ameshaachana na alikuwa ameshakwisha kuachana na huyo ambaye ni huyo ambaye ni Aileen. Sasa kwa yale anakwenda kujiri ni kwamba Mdeme anakwenda kuwa kichaa kutokana na hali ya maisha anakwenda kujiri, anakwenda kujikuta ni kichaa. Lakini pia hali nyingine ni upande mzima wa Aliwati ni Kavumba, atafanikiwa kuweza kuchomoa, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa ni mazito. Sasa lakini kabla mwisho wa yote ni kwamba hii story itakuwa ni ya kitofauti zaidi, tofauti na ile story ya mwanzoni. Hii story kidogo itakuwa ni kama vile kuna namna ambavyo inataka kuegemea egemea kivingine zaidi tofauti na mwanzo, na ili hali tunafahamu kabisa kwamba msimu wa kwanza umeisha, hatujajua issue ya Cindy ilikuwaje na vitu gani, lakini katika msimu wa pili imekuja kitofauti zaidi, ambapo utapata nafasi ya kuweza kufahamu yapi ambayo yaliyomkuta Cindy ya kiulaini na kiuzuri zaidi, lakini pia tutapata kufahamu mwafaka wa mambo mengi sana. Na imani kubwa na hamu ya kuweza kuipata na kuweza kuona ni kipi ambacho kilichojili. Basi dondosha maoni yako hapo chini, tueleze hamu yako hasa kwa upande wako binafsi. Je, una hamu ipi? Kuna wengine ambao wana hamu ya kuweza kuona kwamba je, kafanyeje, yani kafanyeje Baba Asma katika huu msimu wa pili. Lakini Baba Asma anakwenda kutoa fundisho kwa wale wote ambao wanaogopa kutoa misimu ya pili aidha wataharibu kazi, basi anakwenda kutoa fundisho. Kuna movie nyingi ambazo kwa sasa zinakwenda kuwa msimu wa pili. Tumeweza kuona kwa baadhi ya mastaa wakubwa ambao wanaigiza kama Clamvevo ameweza kuileta movie ya Big Boss msimu wa pili na inafanya vizuri. Kwa hivyo Baba Asma pia kaona aweza kuhakikisha analeta msimu wa pili. Lakini pia kwa upande mzima wa Kevin Donta pia ni miongoni mwa watu ambao pia aliona vyema aweze kuleta msimu wa pili. Kwa hivyo mambo ni moto kweli kweli, na imani kubwa una hamu kabisa ya kuweza kufahamu kupata kile ambacho kinachojili. Kwa hivyo hapa nilikuwa nimekuita hapo tuweze kufahamishana haya, lakini pia kukumbusha juu ya yale ambayo yaliyojiri katika hatua iliyopita. Japokuwa katika huu msimu wa pili kuna mastaa watakuwepo kama Matilda. Matilda bana, masuala yake ya Ndio vile ilivyotokea. Kama ulitazama, sitataka nilizungumzie hapa kwa sababu ni issue ambayo ni sensitive sana kuizungumzia, kwa sababu tayari kwa ishafika polisi na nini, kwa hivyo ni vitu ambavyo kidogo vinakuwa ni balaa balaa. Sasa ni yapi maoni yako hasa kwa sasa kwamba je, wakati huu unaisubiria Dunia msimu wa pili ambao rasmi tarehe 20 majira ya jioni pale Februari 2026 basi inakwenda kuruka. Kwa upande wako binafsi ni kipi hasa ambacho unaona kwamba kitakuwa kizuri? Lakini kama nilivyokujuza ni kwamba tamthilia hii inakwenda kuwa kitofauti kabisa na inakwenda kuanza vizuri kabisa kiasi kwamba utakuwa na hamu ya kuweza kuifahamu, yaani kuiona na kuweza kuenjoy pale pindi ambapo utapata nafasi ya kuweza kuiona. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia hapa huwa tunazungumza uchambuzi mwingi sana. Kama ni mwanafamilia na imani kubwa unaelewa ni kipi hasa ambacho unakizungumzia hapa, huwa tunazungumzia uchambuzi. Na hii ilikuwa ni video ambayo nimepanga kuweza kufanya uchambuzi hasa kwa matukio yaliyopita, lakini pia kukupa updates juu ya kile kinachoendelea. Ambapo matukio yaliyopita ni kwamba kwa conclusion, yani kufanya finalization, episode ya mwisho kabisa ilikuwa ni Debora aliwapeleka pale kwa Mudi na wakashangaa sana kuona mazingira yale. Alimpeleka mama yake ambaye alishangaa sana kutokana na hali halisi kwamba je, kafata nini hapo ili hali hamna pesa. Unajua jamii zetu za Kiafrika zimeaminishwa kwamba wasichana lazima wawaze pesa kwanza, hawawazi mapenzi. Kwa hivyo kilichomshangaza sana mama yake kwamba kakosa nini kule kwao kuna maisha mazuri, lakini hapa je, kakosa nini? Hicho ndicho ambacho kilichomshangaza mama yake na kupelekea aweze kuona kwamba hii ni balaa. Lakini je, watafanya jukumu gani? Lazima watamsaka, lakini mwisho wa siku Mudi itabidi aweze kuona namna gani ya kuweza kurejea ili kusudi story iweze kuwa fresh kabisa. Sasa issue nyingine ni kwamba ambayo ilikuwepo pale ni issue nzima ya namna ambavyo hasa kwa upande mzima wa jinsi ambavyo kama ulivyoona kwa upande mzima wa dokta aliweza kupata meseji ya iliyokuwa ikimwambia kwamba hatari, umedhalilika vibaya sana, hizi video zako za ngono zimesambaa sana, zinakuharibia kaka. Hiyo ni moja kati ya message aliyoipata. Sasa kipindi hichi katika msimu wa pili ni msimu ambao pia Kathy anakwenda kupata maumivu mazito sana kwa sababu kawatesa sana msimu wa kwanza, ila sasa anakwenda kupata maumivu. Basi niseme sina ziada, nikutakia la kila la heri katika kutazama episode mpya ambayo inarushwa rasmi mapema tarehe 20 leo 2025 Februari. Asante. Dunia msimu wa pili mapema rasmi tarehe 20 Februari majira ya jioni itaanza kuruka. Sasa na imani kubwa una hamu ya kuweza kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kujili kwamba movie hiyo itakuwaje, ni yapi na yapi. Rasmi zimechukua takriban siku nyingi kidogo kuweza kuiandaa, na hii yote ni kwa sababu ilihitajika viweze kuandaliwa vipande vingi sana ili kusudi watazamaji wasiweze kuwa na kuchoka, yani movie hii iweze kurushwa mapema mapema kila baada ya, yani mapema kabisa ni bandika bandua, kwa sababu hadi hivi sasa zaidi ya vipande vinne tayari vimeshakwisha kushutiwa. Sasa je, una hamu tamthilia hii iwe inarushwa kuanzia siku ngapi? Kwamba iwe inarushwa kila baada ya siku moja, kila baada ya siku mbili, kila baada ya siku tatu? Ni yapi maoni yako hususan kwa sasa ambapo tamthilia hii inakwenda kusimamisha nchi nzima kutokana na namna ambavyo Afrika na Mashariki pote kwa ujumla tamthilia hii inakwenda kusimamisha, kwa sababu msimu huu wa pili umekuwa ni wa kitofauti zaidi na nitakufahamisha. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na kupitia hapa nitakukumbusha wapi tulipoishia kusudi mapema itakaposhuka usiweze kuhangaika kabisa, uweze kuwa na mwanga wa kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kujili. Ni tarehe 20 majira ya jioni mapema kabisa itarushwa kupitia channel ya Baba Asma, lakini sisi hapa Bongo Movie Network tutakufahamisha na kukupa updates juu ya vile vitu ambavyo vinavyoendelea nyuma ya pazia. Sasa kwanza kabisa kutakuwa kuna vitu vya surprise kidogo ambavyo ni vya kitofauti kutokana na story hii kuwa ya kitofauti zaidi, lakini pia kutakuwa kuna namna fulani hivi ambayo sio kama ilivyozoelewa, hasa kwa upande mzima wa waigizaji. Tunakumbuka kabisa kuna waigizaji ambao hawatakuwepo. Kwa mfano Matilda, tunafahamu kabisa vitu ambavyo ni nyuma ya pazia vilivyofahamika, vilivyotokea. Basi hilo ni moja kati ya swala ambalo pia limejitokeza, kwa hivyo Matilda hatakuwepo. Sasa kitu kingine ni kwamba na wengine sitawataja hapa ili kusudi kuweza kuvurugia mudi kabisa, baadhi ya waigizaji pia hawatakuwepo. Sasa tukiachana hayo ni kwamba tulipoishia katika hatua iliyopita, yani story nzima ya ile iliyopita ni kuhusiana na Mr. Mudi kutoroka, lakini pia Debora ambaye alikuwa mpenzi wa Mudi ambaye ni mwanafunzi aliyepewa ujauzito kuwapeleka wazazi wake hadi pale nyumbani kwa Mudi, na wazazi wake wakanashangaa sana kwamba hapa vipi. Lakini pia issue nyingine ilikuwa ni ya upande mzima wa Kathy ambaye pia tayari alikuwa ameshakwisha kusuka mipango, na yote kwa yote ni kwamba Alikuwa ameshakwisha kuachana na yule dokta.